Mwaka 71 chama cha TANU kiliamua makao makuu yahamie Dodoma, na ni uamuzi ulifanywa kidemokrasia, maana ni vizuri mkaujua. Kwa baada ya kutokea hilo vuguvugu kwamba tujenge makao makuu katikati, mikoa ilitakiwa kuja kutoa maoni. Mikoa mingi ikakubali, karibu yote. Mkoa mmoja uliokataa, mkoa wa Pwani. Nawaelezeni iliyokuwa kihistoria, maana mjue vuguvugu lenyewe, kwa sababu haukuwa tu uamuzi hivi kwa baba wa taifa akasema tunakwenda Dodoma. Ni uamuzi ambao ulifanywa kidemokrasia, ni uamuzi shirikishi. Mikoa ilishirikishwa, baadhi ikakubali mingi na mingine haikukubali, na mmoja uliokataa ni wa kwetu sisi Pwani. Lakini nyinyi mlitegemea tungekubali? Mtaondoaje makao makuu Dar es Salaam sisi wa Pwani tukubali? Myaondoe kwetu kuyapeleka huku kwingine? Nadhani ndio fikra tu ya wazee wangu. Ni kama vile ambavyo sisi wa Bagamoyo tulivyosikitika, maana Wajerumani walipoingia walikuwa wanatawala nchi hii kutokea Bagamoyo. Na ndio maana jengo la Bagamoyo lile kubwa linafanana na la Ikulu. Lakini kwa sababu walikuwa wanataka mahali kwenye bandari, wakaamua kuhamishia makao makuu Dar es Salaam. Ndio wakajenga lile jengo.